Agasti 14, 2024. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe. Kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini huu ni mwendelezo wa exclusive kali kabisa ambazo zinaruka kupitia hapa, na ni baraka zingine pia tena kutoka kwa Sheikh Ponda Issa Ponda, katibu wa Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania, ambaye amekubali kukaa na sisi kwa mara nyingine pia tena kupitia hapa hapa Icon TV, ambaye tumepata fursa leo ya kuweza kukaa naye kwa ajili ya kuweza kuzungumza pia mawili matatu. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri.
Kwanza tukushukuru pia sana uzuri, kila tunapopata nafasi ya kukuomba tuweze kukaa na wewe unatukubalia.
Na karibuni sana.
Asante sana. Nataka nifahamu Sheikh Ponda, sasa hivi kuna matukio ambayo yanayoendelea, uzuri wa Tanzania pia wanayashuhudia, tunaona pia sasa hivi mauaji ya watoto, watu wanatekwa, mambo kadha wa kadha pia. Lakini tumemsikia pia hata Mheshimiwa Rais, moja ya kauli ambazo alizitoa, kuna vitu ambavyo pia naye anasikia kwamba watu wengine wanazungumza kila kinapofika kipindi cha uchaguzi, unaona. Natamani kujua haya ambayo yanaendelea, Sheikh Ponda unayazungumziaje? Mauaji ya watoto, lakini pia kutekwa kwa watu kadhaa, wengine wanakuambia kwa sababu kipindi cha uchaguzi ni mambo ambayo yanatokea. Sijaelewa hapa, natamani kusikia kutoka kwako, unazungumzaje mambo kama haya ambayo yanatokea?
Mwaka uliopita si tuliitisha mkutano katika hoteli moja kubwa la Mada, na tulialika vyombo vyote vya usalama. Tulialika jeshi la polisi, tulialika idara ya usalama wa taifa, tulialika na vyombo vya haki za binadamu na vyombo vyote vya habari kwenye mkutano. Alafu tulileta familia zaidi ya 100 za watu ambao wamepotea, wametekwa, ambao baba zao, mama zao, watoto wao wametekwa, waje pale. Na katika fursa hiyo ya hizi mamlaka tulizozialika, wale watu walipata fursa ya kuzungumza na walizungumza kwa hisia kubwa sana. Lengo letu sisi tulikuwa na baadaye tulitoa ripoti ambayo tumefanya kitabu na kipo mpaka leo, kimeandikwa Waliopotezwa Tanzania, ambacho kina orodha ya watu wote waliopotea, ni wengi sana. Lengo letu ilikuwa ni kwamba yani ni kuishtua serikali ifike mahala yani ione, kwa sababu katika nchi ambayo ina serikali, si ndio? Ulinzi wa raia unategemewa kutoka serikalini. Sasa inapofika mahala kwamba katika serikali yani raia wanatekwa, tena wale watekaji wenyewe wanakwenda katika mitaa kule wakiwa na vifaa, wana magari, ma Land Cruiser, wana maredio, wanaonekana kabisa, alafu wanachukua watu na wale watu baadaye wanakutwa wengine wamekufa, wametupwa, maiti zinaonekana. Sasa inashangaza sana kwamba inakuwaje katika nchi ambayo ina serikali alafu kuna matukio kama haya. Maana kana kwamba kuna watekaji, kuna vikosi ambavyo vina uwezo mkubwa zaidi ya serikali. Sasa inatia mashaka, au wakati mwingine mnapata hisia kwamba au ni serikali yenyewe inafanya au inaridhia haya mambo. Haiwezekani nchi ambayo ina serikali alafu raia wake ndani ya serikali katika hiyo nchi, yani kuna vikosi vinateka watu, raia, manake watu wanauawa kwa kiwango ambacho ni cha kutisha, kwa sababu kama unavyoona tulikuwa tunaokota maiti, yani maiti zinatupwa kwenye mito, zinafurika, zingine zinakwenda baharini na zingine zinakuja kuokotwa nchi kavu. Kwa hiyo sisi tulifanya hilo jambo kwa makusudi kabisa, tukaleta Watanzania ambao wa baba zao, mama zao, watoto zao wametekwa, ili waje wazungumze mbele ya zile mamlaka ili serikali ijue. Kwa hiyo sisi hatusemi tu, tunatenda. Yani tunasema, lakini tunasaidia serikali kuona. Kinachotutangaza sisi ni ile kuona kwamba serikali yani ina taarifa kama hizo lakini haiwajibiki. Na ndio maana tunasema kwamba inawezekana kabisa watu wakajenga dhana kwamba labda wahusika ni serikali yenyewe. Lakini ripoti kama kwa nini siwashtue viongozi? Yaani ripoti ya watu kutekwa, ripoti ya watu kuuawa, maiti zinaokotwa za Tanzania, sio kwamba kuna kikosi kimetoka Uganda au kimetoka Kenya kimeingia kunaua watu. Yaani ina maana haya ni mauaji yanafanyika baina ya Watanzania kwa Watanzania. Na hiyo hali inaendelea mpaka leo. Kwa hiyo sisi tunashangaa sana kwa kuona kwamba kwa nini hatua hazichukuliwi? Kwa nini hatua hazichukuliwi Kulinda usalama wa raia. Tunaona viongozi wa serikali kwenye siasa wanasimama, wanasema wanashughulikia masuala ya kisiasa, wanafanya hivi, wanawajali, wanajali mambo yao ya kisiasa wao wenyewe wenyewe, lakini hili swala la usalama wa raia limekuwa kama ni jambo dogo sana katika nchi, kana kwamba wao ni watu tu ambao wanasubiriwa katika vipindi kama hivi vya uchaguzi ili watumie tu kuingia madarakani, lakini hakuna mrejesho kutoka kule kwenye serikali ambao unaangalia usalama wao raia na haki zao mbalimbali za kikatiba. Yaani kama hilo jambo halina uzito mkubwa sana. Mimi nadhani swala la usalama wa raia ni jambo kubwa sana ambayo kwa Tanzania inaonekana kama jambo dogo kabisa, wala hawashughulikii watu na linaongezeka maana yake. Awamu ya 5 watu wametekwa sana, lakini awamu ya 6 pia watu wanatekwa mpaka kesho. Kwa hiyo sisi tunashangaa kwa nini serikali inaangalia jambo hili kama jambo dogo tu.
Kipindi kile mliwasogeza, I mean kwamba mliwaleta kwenye hilo kongamano karibia familia 100 za watu ambao ndugu zao wametekwa, wengine sijui wamepatwa na madhara chungu mzima. Kwa sasa hivi vipi? Kuna familia hizo za viongozi, watu ambao mnawaongoza ambao tayari wako pia kwenye
Yeah. Yaani baada ya kongamano, maana unataka kuniuliza kwamba baada ya ile kongamano ile hali iliendelea? Hali imeendelea na data tunazo ya watu ambao waliotekwa, yani hata baada ya ile kongamano watu ambao wameendelea kutekwa. Na wengine si kama juzi hapa kuna jana wekatekwa kaenda katupwa Katavi kule na filmu mmoja hapo iliteswa sana na kadhalika. Hiyo hali inaendelea. Inaendelea mpaka leo. Yani kwa kiwango ambacho labda tafsiri yake ni kwamba tunaweza kusema kwamba serikali kama imeshindwa. Yani imeshindwa kuzuia ile jambo la raia kutekwa. Serikali imeshindwa maana yake. Ndio tafsiri yake. Au kama haikushindwa labda inajua nini kinachoendelea kwenye jambo hilo. Ndio tafsiri yake.